Umati mkubwa. Si mkutano wa kisiasa, si karamu. Ni karaha iliyowakusanya hapa, karaha ya ajali za barabarani katikati mwa mji wa Migori. Lori lililokuwa limebeba mchanga halikumaliza safari yake, ila lilisitisha safari za baadhi ya waliokuwa karibu na eneo la ajali.
Nimeona hiyo gari imepita na watu hadi Otia mwenye alikuwa anauza simu hapa chini amepita nayo. Mtoto wa Sole amepita nayo hapa chini.
Kulingana na walioshuhudia, dereva wa lori alikuwa akiendesha kwa kasi kabla ya kupoteza mwelekeo na kugonga magari mengine matano katika barabara ya Migori kuelekea Kisii.
Hii ajali vile ilianzia, hii tipa ilitoka hapa juu na ilikuwa inakuja mbio kabisa, ikapata magari zingine hapo kando zikisimamishwa hapo kando kando. Ya? Wakati alipanda hizo magari, alianza kufunja funja magari kabisa, mpaka kuna watu ambapo waliumia. Hao watu wenye waliumia kabisa tuliwatoa ndani ya shimo, tukaweka kwa ambulance.
Haya yanajiri mwezi mmoja baada ya ajali nyingine kushuhudiwa eneo hilo na kusababisha vifo vya watu 11 na kuacha majeruhi wengi. Wakazi sasa wanaitaka mamlaka ya barabara kuu nchini kujenga matuta barabarani yatakayohakikisha madereva wanapunguza mwendo.
County government ya Migori tunaomba ili hii barabara ikilie, wakilie hii barabara ili hata mtu akipoteza brake anaweza kupita bila kuumisha watu kwa hii barabara.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.